Hapa Mtume anaingia sasa Baitul Maqdis, analetewa, wanasema wengine kabla sala, baada sala, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vyombo vitatu, mvinyo kwa maana pombe, maziwa na maji, katika riwaya na asal. Imekuja katika sehemu mbili, juu ya wingu na huku zote alichagua maziwa. Sayyidina Jibril alimpongeza akamwambia, laqad ikhtarta alfitra, umechagua umbile la binadamu. Wizara ya Afya hiyo, maziwa ya mama au maziwa ni umbile. Utukufu hapa sasa, sehemu tunaingia sasa hivi ni utukufu na sifa za Bwana Mtume. Sasa hushira lahu jamiu al-anbiya wal mursalin, walifufuliwa mitume, anbiya na mursalina wote. Khilafu za wanazuoni wanasema ilikuwa labda sura fulani, la, lakini uhakika hasa Mwenyezi Mungu faalu lima yurid. Walifufuliwa kawa kama hivi kwa heshima ya Mtume Muhammad. Katika hadithi pale anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepita usiku lailat usriya bi fawajadtu Musa ibn Imran yusalli fawqa qabri, usiku ule nimkuta Musa anasali juu ya kaburi lake. Mtume anasema nimemuona. Ina maana walifufuliwa hai. Wanasema alikuja pale akafunga Mtume ile kamba yake ya yule farasi wake, yule mnyama Boraki, sehemu anaofunga mitume yote. Sasa wanazuoni hapo wanatoa faida nyingine, wanasema al-akhdhu bil asbabi. Usiseme mimi nataka nyumba wala chakula kizuri, ufanye kazi. Unaamka saa 7, mwanamume suruali, lazima ufanye kazi. Yule farasi, yule mnyama akaliachiwa sawa, lakini kafungwa, hawezi kutoroka, na mbele ya Jibril hatatoroka. Lakini pamoja na hivyo kujenga al-akhdhu bil asbab. Sisi mwanamume unaamka saa 7, ukilala hapo na umbegezo wako saa 7, saa 8 unafunua kawa, unafunua nini? Unaona akhdhu bil asbab. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akakuta umma minan nas, watu na wote ni mitume kwa heshima yake. Wanasema pakaadhiniwa, pakakimiwa. Kuna watu waliuliza adhana wakati ule kwa sala, bado sala ndio ilikuwa usiku ule, sasa imetoka. Pakaadhiniwa, pakakimiwa, pakasali raka mbili. La sharia walikuwa raka mbili wakisali Mtume kabla kwenda kule, ikiitwa atama, kabla kwenda Isra. Sasa mpangilio baada ya Isra, lakini wakisali no? Na adhana vile vile. Kwa hivyo na hiyo ilikuwa wakati kabla alhijra. Watu wakatizamana baada ya adhana na ikama, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril akamshika mkono wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wasalishe mitume. Hapa ndio akaitwa ya Imam Rasul. Shahidat hawamimul kitab bifadlihi wakafa fakhran ala quranihi fahamim wa yasin in kunta lam ta'lam haqiqatu shanihi ya man lahu al-akhlaq ma tahwa al-ula wa ma ta'ashaqu minha al-khubara. Harufu yake baridi, sibisiki siudi, Lakini namba huzidi, lakini namba huzidi hapo ikigawanyika. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sasa bwana mtume anakwenda juu Mi'raji. Sasa tumeambiwa Mi'raji ni ngazi, na hayajapatapo mwanadamu kuona ngazi nzuri kama hiyo, wala malaika. Ngazi hiyo kila upande wamesimama malaika kuanzia chini mpaka mbingu ya kwanza, kama mwendo wa kawaida 500 am, miaka 500, lakini mwendo huo wa hiyo ngazi. Ngazi hii si kama labda unapanda lift, ile ni lifti ya kimungu inaruka moja kwa moja, hakuna wewe kwamba ni lifti. Hapa tunafundishwa maamkizi na tabia nzuri, akhlaq. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karami, hakumfika. Sasa nani huyo alokuja hapa? Marhaban bil akhi salih, marhaban bin nabii salih, marhaban bi. Je, ameambiwa je huku? Naam. Uko na nani? Niko na Muhammad. Wewe nani? Mimi Jibril. Naona hiyo. Usiende na nyumba za watu bila kupiga mlango hodi. Fastuftiha bihi, kafunguliwa. Wingu wa kwanza kwa mwana yake baba yake Adam alayhi salam, akamwambia huyu ndio baba yako Adam alayhi salam. Tunakwenda haraka kidogo. Wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne. Maana kamuona pale Yusuf alayhi salam, kamuona Idris, kamuona Harun, kamuona Musa, wa sita. Na hakuna mtume hata mmoja alo sura mbaya, wote wazuri wanashindana. Na ulipofika wingu wa tatu kwa Nabii Yusuf, huyo ndo hatari uzuri wake, lakini uzuri wake haumshindi Mtume Muhammad. Wanasema tofauti iko vipi? Yule Yusuf alayhi salam unaweza ukamwangalia hivi, very handsome, unaona? Nabii Muhammad huwezi kumchanganya, ana kipaji, ana manake, ana haiba unasema, lakini yule kapewa nusu, wametaja shatrul husna, lakini kwa Nabii Muhammad kapewa uzuri wote. Akaambia huyu ndugu yako. Tunaingia wingu wa sita, pale anamkuta Nabii Ibrahim, Nabii Musa. Alilia, alisema mimi nitamani niwe katika ummati Muhammad, licha utume. Watu wanasema mimi mbora kuliko kijana huyu, mimi natamani niwe kijana mmoja tu katika ummati Muhammad, wala si mtume. Sallu ala rasulillah. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wingu wa saba, huko ndo kuna mambo mengi, lakini tunashika mukhtasar ruus aqlam. La kwanza amemkuta baba yake, unaona paka ahlan bibni salih, hakumwambia Nabii Saleh, mtoto wake Nabii Ibrahim. Wanasema wamefanana hatari kubwa, mtume wetu na Nabii Ibrahim alayhi salam. Naam, ameelekeza mgongo wake katika Baitul Maamur. Baitul Maamur na Kaaba, ukirusha jiwe kule litaangukia ndani ya Kaaba. Wanaingia malaika 70,000 kwa kila siku, hawarudi mpaka kiyama, na wote wamevaa nguo nyeupe kuliko karatasi. Akamwambia, kaa nikupe zawadi mwanangu. Anaomba Bwana Mtume, anaambiwa na Nabii Ibrahim, kwanza waambie umati wako wafanye wingi, wafanye wingi Wa kupanda miti ya peponi ni ipi hiyo babangu? Anamwambia subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Hebu tuseme kwanza subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hapo umeshapandiwa mti peponi. Gade. Mungu atupe wote. Kisha pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli nyingine wasema na huzuni, ilikuwa huku chini kujisifu mitume au kule, zote zimetajwa, lakini ubora wake unathibitika. Wanasema walijisifu mitume yote, maanake kila wingu alikuwa anawakuta. Mimi Mungu kanipa hivi. Yule Daudi kasema bahari, nikisoma kitabu changu ndege wanasimama, mawimbi hayapigi baharini. Suleimani ni mwatawala binadamu, ni mwatawala majini, ni mwatawala nani? Akawapea sasa zamu yako Muhammad, zungumza. Akasema mengi, yanafika 10, lakini matatu tu wakati. La kwanza, ummati wangu ni ummati bora, ndio wa mwanzo ndio wa mwisho. Mwana mwanzo kuingia peponi, mwisho kuja duniani. Qulubuhum anajiruhum, nyoyo zao ndio vitabu vyao. Hii haijatokea, wanahifadhi Qur'ani yote. Nimepewa mwezi wa Ramadhani, nimepewa Lailatul Qadr, nimepewa sab'a min al-mathani, yani alif lam, yani al-Fatiha, Allahu la ilaha illa huwal qayyum, lillahi ma fi samawati wa ma ana, hivi vote. Kwa hivi akama bihadha fadhalakum Muhammad, Mtume Muhammad amekushindeni kwa haya. Kwa hivyo hapa kwa mara ya tatu tena, kule tulisema hajakuwa mtume yote miujiza ya Isra na Miraj. La pili tukasema pale amewasalisha mitume yote. Tatu, Nabii Ibrahim akasema amekushindeni Nabii Muhammad. Hapa wamekuta mito miwili, miwili inakwenda ndani na miwili inatoka nje. Alipouliza akaambiwa wingu wa saba. Sasa hapo kuna Sidratul Muntaha, mambo ya juu yote yanaishia pale, ya chini yote yanaishia pale, na juu ya Sidratul Muntaha kuna bahari kubwa haijapata kutokea duniani hata kidogo. Hapo wingu wa kwanza iko bahari vile vile, na watu wapo mabingwa wanaenda kuchota maji, wanakuja kufanya uganga. Mwamba huko namwangalia kidogo hapa kashi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa mito miwili imeingia peponi, wacha Kauthar kwanza. Hii miwili, moja Nahar Furat na hii moja ni Nahru An-Nil. Nili ndio hulo kuja mpaka hapa kwetu, na Furat huko kule wapi? Iraq. Sayyiduna Jibril imefikaje duniani? Imefikaje duniani? Mtume kaonyeshwa katika wingu wa saba. Sayyiduna Jibril alayhi salam alipewa akaiweka katika mbawa zake, akaja akaitandika hapo kuanzia Bukoba, Mwanza. Ndio ule mtu wenyewe ukapita Sudani, ukapita Masri, Eritrea mpaka mbele. Na ule Furati huko kule na Dijla iko Iraq mpaka leo. Ile alileta sana Jibril hapa duniani, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kaileta katika ubao mmoja hapa. Sayyidina Jibril sasa akamwambia, bwana, tunakaribia kuagana, hebu na mimi nikujulishe utukufu wangu na umbile langu. Ndio hapa kwamba mtume alizidishiwa nguvu kule, asingeweza, akajiweka mbali, akachanua mbawa zake 600, ubawa mmoja unafunika mashariki yote na mashariki ya dunia, na wa pili unafunika mashariki, magharibi. Na katika kila ubawa mmoja inaandika, zinaanguka mali ya yaqut, zabarja, lulu, almas, tanzanite, kila kitu.
Vitu binadamu hajawahi kuviona katika ulimwengu. Aya ile katika surati An-Najm imesemaje? Laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Kwa maana pale unashika njia baada ya ile sidratil muntaha ndio unaingia kwa moja mpaka peponi, na kuna ule mto inna a'tainaka al-kauthar, bali wanasema na ulichujwa takataka za mwisho zikaitwa vijito vidogo vidogo vya dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuingia peponi hapa, kwanza sana Jibril akamwambia, kwa heri, mimi sina uwezo aloniumba Mwenyezi Mungu kuingia huko ulikofika wewe. Kwa hivyo baada ya sama. Kwa hivyo hapa fadhila tena mara ya nne ya Mtume Muhammad aneo kafika akashindwa Jibrilu, hana uwezo huo, kasema nikifika huko nitayayuka. Mtu wa kwanza baada aliposikia zile sauti za kalamu zinaandika pale, amemwona mtu amezama katika nuru ya arsh, amalakun anabiyun, anauliza hana mtu huyu malaika juu kwa saba, akaambiwa la, sauti malaika sio, jini sio, binadamu. Akamwambia rajulun min ummati, huyu ni mtu katika umma wako. Hali ya kufika Jibril, shekhe, mashekhe tupo hapo, sijasikia tupo sehemu hakufika hata Jibril, kafika mtu katika umati Muhammad. Huo ni utukufu. Mtume akasema huyu mambo matatu, kana qalbuhu muallaqun bil masajid. La kwanza, moyo wake umeshikamana na swala tano na misikiti, anajua dhuhuri nitaswali hapa, nitaswali jamaa hapa, nitaswali jamaa hapa. La pili, hakupata kuwatukanisha wazazi wake kabisa, maana ukimtukana mzazi wa mtu, nchi ya mtu na dini ya mtu, na utatukanwa. Hiyo sifa pili. Ya tatu, kana qalbuhu kana lisanuhu ratban bidhikri llah azza wa jalla, ulimi wake ulikuwa laini kwa uradi, kwa nyiradi, kwa kumtaja Allah. Hiyo sababu zimemfikisha hapo. Wewe na mimi unaziweza vile vile, maana si wale binadamu. Tizama alimkuta huko. Watukufu wa Islam, tunamalizia hapa tukio kubwa, maana mambo ni mengi sana. Tukio kubwa lile la kukabidhiwa swala tano na mambo mengine vile vile. Mtume lakini peponi aliingia, motoni alioneshwa kwa mbali, lakini peponi tudokoe kidogo, aliona mito ya dhahabu, maji ghairu nasi na maziwa vile vile, mito, maji yasiyoharibika, maghorofa, ardhi ya shaba, na akawaona mahurul ain wazuri kuliko kiumbe yote duniani. Kama aliteremshwa hurul ain yule mwanamke peponi moja hapa leo, basi dunia nzima itawaka nuru. Hao hawaingii katika siku, hawana makamasi, hawana makohozi, hawapigi chafya, kikwapa hakipo hapo. Hurun ainun kaamthali jazaan bima kanu ya'malun. Muona sifa hizi? Na sisi wanaume vile vile peponi kaambiwa Mtume tutakuwa kwanza urefu wetu ni dhera 60, kama alivyokuwa baba yetu Adam, watu wote watakuwa dhera 60. Dhera 60 huko chini utakuwaje? Sijui.